Anasema mimi nilikuwa ofisini, watamtoa kafara wa chini. Ndiye mnatumika na wanasiasa kwa sababu mna mishahara mibaya, mna hali mbaya, watu wenu wanasoma shule za kawaida. Nyie mnatakiwa, nyie ni sehemu ya jamii inayoteseka, nyie ni watu mnaumia, nyie sio maadui zetu, nyie ni marafiki wapigania haki. Kuweni waungwana, tendeni haki kuliko mshahara wa milioni 1. Ukikosa hiyo kazi, Mungu atafungua njia nyingine. Mimi nilikataa ubunge hapa fande, hapa nilikataa ubunge. Mimi hapa nilikuwa naokota ubunge hapa kwa Magufuli. Nikamwambia siwezi. Tena siku hiyo sikujua simu ilikuwa imewekwa loud. Ikapigwa na mtu mmoja. Kaambia Serema, mzee anakutaka hapa. Nikasema huyo boya hawezi kuwa mwenyekiti wangu wa chama, hawezi kuwa kiongozi wangu. Ikakatwa simu, nikaambiwa simu ilikuwa loud. Nilifungia break Kajiado. Kajiado. Nilikataa ubunge hapa. Nawaambia huu ni ushuhuda. Nilijua nimeisha. Sababu nilikuwa nakimbia sijui napo enda, nilikuwa naokoa maisha yangu. Nilitoa to shule. Polisi nawapa ushuhuda na nyie mniige mimi. Nilipokimbia ile dhuluma mimi, njia ambazo Mungu amenifungulia huko mbele huko. Oh, aisee niko vizuri. Mangi niko vizuri. Vizuri, niko sawa sawa. Yaani niko sawa sawa yani. Nachosema ni nini? Nilikuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba chakula. Hawa polisi, idara ya usalama wa taifa, hawa vijana wa chini walikuwa wanapelekwa fronti, na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, wamefuata mashinikizo ya kisiasa. Na sasa pressure inavyozidi kuwa kubwa, watakaa hivi watafikiria tunafanya nini. Sitashangaa nikisikia Wambura wamemgeuka, sitashangaa, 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 sitashangaa. Na mambo haya ya damu mnaweza mkayafunika leo, mkaweka na kiongozi mwingine wa CCM, alafu huyo huyo akiingia Ikulu dhamira inabadilika na kuwa na dhamira njema, atawashughulikia vizuri. Tena huyo atawashughulikia vizuri kuliko sisi, kwa maana anawajua vizuri kuliko sisi. Rais wa Angola anaitwa nani yule aliyefariki? Dos Santos. Dos Santos alimweka rafiki yake awe rais, alikuwa ni makamu yule, sio? Alimweka rafiki yake akamwambia, bana, mimi nakuachia nchi, ukishakamata nchi madarakani, zaanza na watoto wa Dos Santos. Sasa hivi mnapanga, nasikia huku mitaani eti chaguo la rais wa 2030 ni Mwigulu ndo wa mama. Nani?